Okay, mtazamaji wa Active Media, karibu sana kwenye exclusive interview. Tuko na legend Q Chillah. Mambo vipi mzee?
Sema mambo poa vipi?
Kwema?
Kwema za siku.
Safi, mbona mnyonge kidogo au ni Ramadhani?
Ah, mimi leo bwana haijanifika na mwenyewe unajua. Lakini tahafifu kwa wale ambao imewafika. Tunaendelea na sadaka kwa sababu ndio kumi la mwisho Sharif. Naam.
Sawa bana. Q Chillah, unaenda kusherekea siku yako ya kuzaliwa tarehe 18. Eh? Na siku hiyo kwa msanii mwenzio Madee inakuwaga ni tofauti. Yeye kwake anaona ni kama siku ya huzuni kwa sababu anapunguza ile miaka ya kuishi duniani na naamini dunia ni tamu, kwa hiyo anaenda kuiacha. Kwako wewe siku ya kuzaliwa yaani kwako inakuwaje?
Madee ndo kapiga hiyo. Wewe Madee muuni sa. Mimi nadhani yuko sahihi kwa namba moja ama nyingine. Mimi ni mtu ambaye anapenda sana kumuelewa mtu haraka. Sitaki kuijengea hoja hiyo, nadhani imekaa katika mtazamo wake na ni kweli kuna namba inaongezaga, ndio maana mwingine hataji, anapunguza kabisa.
Kila birthday yana miaka 32.
Kupunguza, unamuuliza bado uko pale pale, anakuambia mzee. Lakini mimi kwangu I'm taking this as celebration. Sijafanya birthday mimi miaka mingi sana. Mara ya mwisho nimefanywa birthday nikiwa mtoto na wajomba zangu, marafiki shule. Lakini hapa katikati nilikuwa kwenye mtingo mmoja wa maisha, nauita mtingo mninginio, ambao sikuweza kuitafakari siku yangu ya kuzaliwa sana, kwa sababu I never had somebody to wish me, na hata kama waliponiwish waliniwishi baadaye kabisa ambapo imeshapita. Labda mwanangu ndo ananikumbusha baba jana, kwa sababu mimi na mtoto wangu tumezaliwa mwezi mmoja, tunafuatana, yeye 17 mimi 18. Kwa hiyo this time around nikasema kwa nini nisifanye kitu special? Kwa nini tusikate keki na marafiki, ndugu, jamaa, tupite kidogo kwa mtu mwenye uhitaji, uwezo wa kusema ni wakusanye yatima au watu wasiojiweza, nitakudanganya. Lakini kusema kwamba mtu mmoja au mzazi mmoja wa dini ambaye anahitaji uhitaji wa vitu viwili vitatu vitakosa hapo lake hapo, liko ndani ya uwezo wangu. Tuna watu ambao wanaweza ku facilitate, even myself. Na hii ni imani yangu na ni moja kati ya misingi ambayo nilikuwa nikiifanya. Iwe Ramadhani isiwe Ramadhani, popote unapotembea kilomita 1 2 3 utakutana na mtu mwenye uhitaji. Sio lazima akwambie, wewe mwenyewe kwa nafasi yako, kwa udhu wako unatakiwa kufanya kitu cha kiungwana. Kwa nikasema ni waite marafiki, ndugu, jamaa, media, wadau, fans ku celebrate nao pamoja. Tunaongeza namba nyingine, tunaongeza matatizo na adha nyingine tena, majukumu ndio yanazidi kuongezeka. Lakini kuna kitu special nataka nifanye. As I said, this is my first birthday ambayo sasa nasema naenda kukata keki. Hata ukiangalia Insta yangu hakuna picha nimewahi kukata keki, nakula za wenzangu tu. I wanted to be happy that day. Na nina video yangu mpya nataka kuipremiere, lakini siwezi kuipremiere tarehe 18 kwa sababu inaanguka Jumatano, na mashabiki wangu wengi mimi ni diplomat people, corporate, watu ambao wako kazini, wana majukumu yao. Wanakuwa siku ya kazi, wanaambia bwana, ili tupate utamu isogeze Ijumaa, tukuandalie na vijizawadi, ahadi kidogo, zawadi, tuwe na wewe. Kwa hiyo tarehe 20 inakwenda kuwa belated happy birthday na after party, lakini pia tuna premiere video yangu mpya under director Msafiri, na hii ni maalum na special kwa sababu nina miaka mitatu miwili naweza sema sijaachia video au sijaachia project. Kwa hiyo sio sawa, sio afya katika kiwanda hiki cha mziki na fans wangu. Kwa hiyo nikachukulia hii opportunity nitambulishe hiyo siku tu premiere pale watu waione, tujue wapi tunakosea na tuchukue maoni ya wadau kwa sababu tunaishi kupitia maoni pia.
Sasa Q Chillah unaongeza mwaka eh? Kuna alert gani inakupa yani kwamba unakuwa afu kuna vitu labda hujavikamilisha au unaona kwamba ulipo Na ulivyovifanya ni sahihi?
Kuna mambo mengi sana hayajakaa vizuri, na katika kujitafuta, kujikusanya, ndipo ambapo una gain momentum, unajua unaimarika. Hii inaniambia kwamba brother, una majukumu na una safari ndefu na umetoka mbali. Hatua ulizopita, kuna vituo kadhaa kufika, lakini hatujui ni vingapi. Kwa hiyo ni wewe sasa kupigana, kupigania career yako, maisha yako, watoto wako na fans ambao kwa namna moja ama nyingine wanakuangalia. Kwa hiyo baada ya show ya Zuchu nilijitafakari sana. Nilijitafakari.
Performance uliyofanya siku ile.
Yeah, nilijitafakari kwa sababu kama unakumbuka ilikuwa saa 11 alfajiri. Katika uhalisia wowote, niambie wewe, nani saa 11 alfajiri watu wameshachoka, nani wewe anakuja kukuletea milioni 2,600,000 jukwani?
Zile zilikuwa za kutunzwa.
Zile za kutunzwa bado za simu, ongera bado kule chini nini, makusanyo yanaendelea hivyo hivyo.
2
0.7. Hapo nimeshagawa, yani wale ambao nilikuwa nao kwamba bana bana nenda nyumbani, nenda nyumbani bana wewe tena unatoa hivyo, naambia nenda nyumbani, nenda nyumbani, kwa sababu nilikuja na watu. Jaribu tu kupicture ni nani katika historia ya muziki huu tangu tumeanza vizazi na vizazi duniani, sio Tanzania, saa 11 alfajiri
anaamsha watu.
Amsha na watu bado majumbani wanakusubiri. Kwa kuna mtu alinipigia simu akaniambia, mimi nimeangalia ile show, mzee Hamza Komando Kalala asema nimewaambia watoto wangu kina Kalala wakupigie wakuite niongee na wewe nyumbani, lakini dhumuni la kukuita ni kwamba nilikuwa naangalia nao hii show na wao walikuwa wametoka kazini ndio wamerudi, kwa wameshafunga kazi, lakini niliwauliza huyu ana kitu ndani yake ambacho either hakijui au haelewi afanye nini, au anahitaji mwongozo wa kauli tu, sababu sisi ni mababa, nitieni. Kwa hiyo nilivyoitwa tulizungumza vitu vingi, lakini miongoni mwa vitu ambavyo nilishtua ni kunitajia muda wa performance na kunionyesha kwenye saa na kunionyesha kwenye simu alivyorekodi na kuniambia kwamba do I think that it is normal? Well, it is not normal. Kuna siri behind. Mimi kuja kugundua kwamba familia ilinificha vitu vingi sana kuhusu mimi. Mimi nina karama ambayo iko wazi wazi kabisa. Na karama ambayo iko wazi wazi kabisa. Na ni kitu ambacho kimenisumbua, kimekula mwili wangu kwa muda mrefu sana baada ya kutoka kwenye vifungo, kwenye mitihani. Nikakaa, nikajitathmini, nikajipata, nikagundua tatizo liko wapi. Unaelewa eh? Tatizo ni binadamu, tatizo ni ndugu, unajua eh? Na siku zote kivuli ndio kinachomtesa mwanadamu, kwa sababu anakitafuta jua linapoenda. Damu ndio inayomtesa mwanadamu, unaelewa eh? Lakini hii imenijenga kuwa kaka, kuwa mwanadamu ambaye ni mstaamilivu zaidi na mwenye huruma zaidi, kwa sababu maruhani masharifu wanapenda kukaa kwa watu ambao wana sifa ya utawala na uongozi na wana mamlaka na wana karama. Kwa hiyo mimi nina karama, hata huu mziki nimelazimisha tu kuufanya kutokana na situation ya maisha na mazingira. Ilibidi nijisomeshe kupitia huu mziki, ilibidi nijikomboe na nipigane kupitia. Kwa hiyo vifungu vingine ukiacha hasira za binadamu ni kwamba we nani? Abubakari nani? Ubini wako we nani? Umeteuliwa kuwa nani? Umeteuliwa kuwa fulani, kusaidia watu, kukaa chini na kusaidia watu madhalili ambao kama wewe unaweza kufungua vifungo vyako, basi unaweza kumfungua mtu mwingine. Kwa hiyo hivi sio vitu ambavyo kila mtu anaweza kuzungumza, kwa sababu mimi sio tu Abdalla, mimi ni Q Chief pia. There are people watching me and they're listening to everything that I'm speaking. Kwa hiyo tumeua uadui, tumeua sada. Mengine ni ya Mungu na kibinadamu. The focus now is on my career. The focus now is to help people. Hiyo karama ipo kwenye mikono hii. How I know, how I do it is my secret, but sifa Kwa kutoza pesa, nafanya kwa kujitolea, kwa sababu ndio sharti langu namba moja.
Chila, umekuwa ukizungumza sana kusaidia watu na hapa umesema kwa kutoa msaada nini, lakini hata nikirudi kwenye ngoma zako umekuwa ukizungumza sana kusaidia. Unaamini nini katika kusaidia?
Ni ukombozi na ufunguzi mkubwa sana, kwa sababu kama wewe hujakula tangu asubuhi na mimi nimepewa karama ya kuliona hilo, nikasadiki kuingia mfukoni mwenyewe sina, nikakupa kidogo nilichokuwa nacho na ukafurahi na ukala na kitoweo na watoto wako. Sijapunguza matatizo yako, lakini nimefanya kile ambacho Mwenyezi Mungu anapenda sisi tufanye, na ndio riziki zangu zinapotokea, kila napotoa na mimi napata kidogo. Sasa imagine ningesema sina afu bado nasema acha nikizuie mimi. Na ndio maana lazima mwanadamu mwenye huruma huwa na mawalimu, masharifu, mahudamu, kwa sababu hii roho ya huruma ungepewa wewe, alafu na wewe una roho mbaya, ungeitumia vibaya kuumiza watu wengine. Kwa hiyo mimi nisha siku nzima ya maisha yangu yalivyo, mi nani, daraja langu ni lipi, na kwa nini nimeteuliwa mimi kwenye familia. Ni kwa sababu anayenisaidia natakiwa nimsaidie mimi. Trust me. Ilikuwa ngumu kulipokea, kuliamini, lakini mimi Mnyamwezi wa Tabora, Inala katikati porini hapo, nyumba hapa na mwenge mwingine, unanielewa?
Wewe nyumbani
Unapajua vizuri, unaelewa mizimu ya kule kimshika mtu, umeona mwili ulivyopungua.
nyumbani pale. Sasa watu gani Waswezi au nani?
Maswezi, maswezi, maswezi. Sasa ilibidi turudi, lakini salamu tulizorudi nazo ni kwamba lazima tukae chini tusaidie watu. Sasa it was not easy for me to acknowledge, but I had no choice, kwa sababu adui ninaopigana nao wamejidhatiti sana na hawataki nifanye hii kazi, unaelewa? Kwa hiyo kwa mara ya kwanza nabainisha kwamba vijana wengi wanapita kwenye hatua za mapito kwa sababu ya hasada za kifamilia, mashangazi, mjomba pekee ndo mama, unaelewa? Kwa sababu hata katika biologically baba anaweza kawa mgeni kwa sababu ni kitanda kiko ndani ya ndoa, au anaweza ukawa na mtoto wa nje, umeona? Kwa hiyo vita ilinielemea kiasi cha kwamba nimepoteza vitu vingi, nimepoteza watu wengi sana muhimu kwenye maisha yangu. So when I get a chance to celebrate my life like this, it means a lot to me.
Kwa hiyo yote ni
It means a lot to me kwa sababu I never had the moment to laugh or to smile. There was a dark image and I don't want to go back to that image and feel that pain that I went through. It was hard to resist, hard to know kwamba nyuma ya vita yako, yani watu ambao unawafahamu kabisa.
sasa Chila, unachokizungumza hapa sasa hivi, na nikikumbuka nyuma kulikuwa kuna maneno kipindi fulani kwamba labda Diamond amechukua nyota yako, Diamond sio amefanya hivi
No, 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 no. There are times when you go through frustrations na unakutana na vitu vingi sana. Adui wako yuko nyumbani kwako. Adui yako kwako.
nyumbani kwako,
Mimi sikufahamu wewe. Hata kama tumekoseana nitakasirika na kufanya jambo, sio utamaduni wangu. Na hata kwenye msaada ninaotoa, ukija kuniambia eti fulani ananionea, nataka yule asionekane, mimi nionekane, nakwambia no way. Hii amepewa na Mwenyezi Mungu, na wewe kuifunga hii ni dhambi. Mimi ninachofanya, wewe unapokuja na kuniambia una matatizo, mimi nikufungue dakika 10 tu, mimi namuomba Mungu. Ina maana nimejitenga na vitu vingine havihitaji dua kubwa au maajabu makubwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ana jina Fupi sana.
vitu vinafunguka.
Fataka rabbuka. Fataka maana yake Mwenyezi Mungu anatosha. Mengine hizi ni nguvu na energies tunazopewa tu za kimizimu na za kifamilia, roots and roots, ambazo wewe mwenyewe huwezi kujitambua, lakini watu wana uwezo wa kuona amal uliopewa na Mwenyezi Mungu na ukaitangulia kuifanyia kazi pasipo wewe kunufaika na amali yako. You understand what I mean? So when I get a chance to celebrate my life, celebrate my birthday, it is not that I'm happy.
Kuna vihunzi vigumu umeviruka.
Vipita yani ambavyo wanadamu walikuwekea vikao kukujadili pasi wao kujua vita gani unapigana. Vita ya ndani, muulize mtu yoyote Mswahili, vita ya ndani ni nini?
Kwa hiyo vita nje ilikuwa inazungumzwa hata haihusiki.
Vita ya nje wala sio ngumu. Vita ya Iraki na Ukraine wakitaka wanakaa mezani. Vita ya ndani inabidi uimalize wewe mwenyewe, kwa sababu unayepigana naye umjui, na ukishamjua ana mind kwa nini umemjua.
Alafu unaipigana naye na kujua nje ndani.
Nje ndani. It's like now sasa hii interview inaenda kuonekana. Unadhani walengwa watu waisikia hii interview? Lazima waamke tena upya, wanajipanga tena upya, lakini wakati wamejipanga na wewe umejipanga madhubuti, umemtanguliza Allah na Mwenyezi Mungu mbele, unaitega unaitupa. Takeja yako kwenye 18 anakutana na zake, kwa sababu kuna kuta nyingine ni ngumu kupanda, sio kama zile za Mexico, sio kama zile za Berlin au za mafarao, no. Kuna kuta nyingine zimejengwa na wanadamu ndani, ziko still my friend. Na mifupa ya wanadamu ndio imeshikilia zile nguzo. Sasa sio mchezo, unajua eh? Mungu humpa amtakaye na amchaguaye. Wakati mimi nasema natobolea kwenye mziki, yeye anasema we mbona una karama ya ni huu huku utakwenda kutoka huku, lakini ukitaka kuanza huku na vifungo na hasada hizi utakesha. So katika kujitambua na kujitathmini, hii inaweza kawa ni darasa kwa vijana ambao wamefungwa kule chini. Wachezaji wengi mpira wa Tanzania, wanamuziki wengi, waigizaji, watu wa maofisini wanapitia hivi vitu.
Hivi Chila, na hii sana sana ni tamaduni kwa Afrika, watu wanaminyana sana, wanazoeana. Unadhani ni kwa nini wa Afrika?
No, sio tamaduni.
Afrika ndo sana ipo.
Roho mbaya, roho mbaya ni falsafa au utamaduni wa mtu. Wewe roho mbaya unazaliwa nayo, au either ulelewe na mama wa kambo au baba wa kambo akutoche, afu baadaye uadopt na kuifanya kwa watu wengine. Lakini pia linaweza kuwa funzo la kufanya uwe relevant kwamba maisha hayatakiwi watu wanyanyasike. Umeelewa eh? Sote sisi tumeishi na mama wa kambo, mashangazi, tunajua problems za familia. Sometimes if you are not stable enough, unasimama mbele ya kamera na kuzungumza, watu wanakaa kikao wanakuondoa. But you believe in God. You believe kwamba mpaka bado upo, kuna reasons behind. Umepita tu, ndoa zako zimevunjika, zinavunjika katika maajabu ama matukio ambayo huyaelewi. Sometimes unaugua maradhi, kuna maradhi mengine huwezi hata kwenda kwa Dr. Hasani. Yaani kuna vitu mimi siwezi kukuambia. This is nothing among what I'm just want to say, what I have kept inside. Kwa hiyo mimi siuiti uchawi, mimi nauita ubaya uliopitiliza. Hasada. Brother, hakuna ugonjwa mbaya duniani kama vifungo. Hey. Bora ukimwi, bora kansa, bora chochote ambacho unaweza ukaresist mpaka muda ambao unafika wewe kuondoka. Lakini unafungwa lini? Umefungwa na nani? Umefungiwa wapi? Umekosea wapi? Sio neno la Kiswahili. Kwa hiyo mimi nilichojifunza ni kusamehe, kusahau na kusema asante, kwa sababu kwanza ni mwezi wa Ramadhani unayaweka, lakini kwanza unapigana na nafsi na kumwambia Mwenyezi Mungu, toba yangu hii ninayoigawa kama sadaka ni kwa sababu yako wewe Allah na amali ya wazee wangu waliotangulia mbele za haki, hamna wa kuwafanyia. Mama yangu amekufa, ni mimi, angekuwepo leo angepigana hivi tena mimi. Kwa hiyo manunguniko yake kule, ili mimi nifanye wepesi katika imani ya ni lazima niwe na visomo, niwe na hitma kuhitimisha na kufidia kurehemu na wale wengine. Mimi naenda kufanya birthday, mama yangu amelala mbele zake, hajui kuhusu birthday.
Anajiuliza unashabikia nini, una celebrate nini na una maumivu abu, unatoka kwenye mitihani. Kwa hiyo tusiende sana huko, tuame mada, lakini kitu ambacho najaribu kukuambia ni kwamba maadui zetu waliotuzungumza zunguka ni ndugu zetu, ni ndugu zetu, na kwa kuwa hatuna jinsi, tunasimama na Mwenyezi Mungu, basi tunayaacha kwa Mwenyezi Mungu.
Sawa bana Chilla, watu wenye imani wanaamini kwamba siku ya kuzaliwa kwako, yani ile tarehe yako ya birthday ni siku ambayo Mungu anafungua malango. Kwa hiyo chochote ambacho utamuomba kinapokelewa siku hiyo. Je, umejipangaje kwenye upande huo na unaamini kwenye hicho?
Naamini kwa sababu it's like rebirth. I believe in what people tell you kwa sababu that's the reason they told you. The thinking capacity ya kuweza kuchuja ubaya na uzuri, kuamini kwamba kuna mtu anatoa kabla na baada, na huyu ni mmoja tu ambaye haonekani, lakini ana nguvu na mamlaka. Kwa hiyo mimi nilichokuwa namuomba ndio hiki anachonitendea sasa hivi, mavideo kama hayo, watu wanajitolea tu bwana, shoot, piga mawe, piga mangoma. Lakini na mimi pia nina la kujitolea kwa watu wengine sasa hivi. I need to help people and it's free. Huduma yangu ni bure, lakini usije kwa kunipima au kwa kunitest, kwa sababu kabla hujafika mimi nishakuona. Kifua changu kinaweza kuona nyuma ya milima. Karibuni sana Upepo Garden siku ya tarehe 20. Shughuli itaanza mapema tu, sina shughuli ndogo, sina shughuli mbaya, lakini pia mratibu wangu namuona anaingia na gari yake, bwana Wasiwasi Mwabulambo, yeye ndo anaratibu shughuli nzima. Nishukuru Olive, nimshukuru brother wangu Deo and the whole team of Olive. Upepo Garden is gonna be huge. Nimeita marafiki, ndugu, jamaa, mashabiki, wadau, lakini pia nimeweza kualika hata wale ambao siwajui, kwa sababu it's free entrance. We're just having fun, it's a free mic. We're gonna be having a live band. Nataka nifanye the best of Q Chief. Lakini pia kana haitoshi, to call my friends, my colleagues, Banana Zorro nitakuwepo na nimtakie tu pole kwa mara nyingine tena kwa your loss.
Atakuwepo.
I love you bro, keep on strong. Lakini njoo tumtukuze Bwana kwa njia nyingine. Zagamba Zorro ya mtu ilu la Chirumba, maona bwana.
Top Band tutaiona pia siku hiyo. Reunion ya Top Band.
I really don't want to talk about Top Band, lakini if it's my birthday and he sees potential katika siku hii nzuri, sio vibaya ukiona ndugu jamaa na marafiki. Ndio maana nikasema nimealika watu wengi, lakini akiona it's a fucked up issue, he doesn't add value or he won't, nothing will miss. Watakutana na watu wengi wenye vipaji mbalimbali, wenye love tofauti, so there is no limitation nani asije nani aje. Wewe mwenyewe utajilimit fikra zako.
Kuja utaratibu wa kuja ukoje? Kuna kadi maalum au
Taratibu, kuna kadi kwa watu wangu wa karibu, lakini kuna watu wengine wanakuja kwa sababu kile ni kiwanja ambacho kiko free, watu watakuwepo pale, most of them are corporate. Watu niliowaambia mimi mabosi kina Wasiwasi Mwabulambo, unaona lile tumbo lake sasa hivi hela nyingi, yani sio kitambi kile cha ziki, ni kitambi fulani ambacho mafuta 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 kama kanzu ya Dubai. Yani ni mtu ambaye Wasiwasi, unajua anataka kuwa mkurugenzi pale, ndio hicho anatakachoharibu Azam, kwa sababu yuko smart most of the time, dedicated to his work. Ndio maana nikampa uratibu wa hii kazi, yeye ndo anajua mnyama aje, Rashidi aje, angalia maskini ya Mungu, nimemkumbuka kakaangu, umeona? Mungu akufanyia afueni. Lakini timu ni kubwa, watu ni wengi chini ya mti. Marco ananiambia anatoka na mkoloni, wazee nao wametoka kuvuna kule wanakuja. Kaka yangu Master J anakuja. Hii yote ni katika kupeana tu moyo, kutakiana tu kheri, kwa sababu hapa katikati nimepokea misiba ya Maunda, kakangu Sele. Leo kuna mwanangu mwingine naye kadon. Leo ngoja nikuoneshe. Sasa Mungu anapokupa sababu ya kuishi, unajua unatakiwa kumtukuza. Usiangalie matatizo yako, haya yako wewe binafsi. Umeona baba? RIP.
Hassan Msofe. Kalala tu kaamka. Sasa lazima ukae utafakari kwa nini umepewa sababu nyingine tena ya kutaba. Ifike hata hiyo tarehe yenyewe, birthday yenyewe, huyu ndo Mungu.
Sasa kama unaamini hivyo Chila, kwa nini msimalize na mwanao tu? Tunaona kama kuna tofauti kidogo. Kama unaamini kwamba tunapita tunaishi.
Sisi tumeshakuwa watu wazima na tuna watoto na tumeinspire watu wengi na tunaendelea kuinspire watu wengi. Mimi ilifika kipindi nili give up kumuelewesha mtu nini maana maisha, kumuelewesha mtu kuhusu binadamu na kuheshimiana. Maybe he is enjoying it. So let me be part of his enjoyment because he's not a big threat to me, or I don't really think too much about him than thinking about my own work and my own particular life. Muda ambao natakiwa kuwaza project zangu, kazi zangu, nikiutenga tena kumfikiria mtu ambaye yuko dormant, that's not healthy to me. I believe in love. I believe in heshima, kuheshimiana. Unajua kuna misiba, kuna harusi, isifike hatua huwezi kwenda kwenye birthday ya mwenzio au kwenye harusi ya mwenzio kwa sababu ya chuki zako binafsi. No, me I'm not that kind of person.
Wewe hauna chuki na yeye.
Mimi nataka tu awe mtu mzima, kwa sababu mtu mzima haimizwi. Na kutokuwa naye karibu ni kwamba vile vyake na vyangu ni tofauti. Umeelewa eh?
Kwa mshei.
Kwa hiyo tunapokuwa pamoja, wewe unaweza ukasema kwamba brother, mbona kama mfuasi, wakati mimi kumbe naweza kuwa karibu na Pigi Black, naweza kuwa karibu na Mr Blue, naweza kuwa karibu na
Mnaongea lugha fulani ambayo mnaelewa.
yani lugha fulani nzuri bwana, hilo dundo bwana, dundo hili nimekuja nalo la farasi. Umeona bwana, hili la farasi mara ya mwisho hili Lewis Hamilton ndo bana, tukutane Upendo Garden.
Ndio Ngoja sasa Chila, tumalize kwanza.
Bwana tumemaliza.
Chila subiri, nataka tumalizie moja.
Content haziishi. Bwana Pigi njoo saidi.
Ya mwisho.
Njoo naelemewa.
Njoo bwana tumalize. Nataka uniambie kuna watu ambao let's say umezungumzia show ya Zuchu hapa, ulikuwepo na ulifanya vizuri. Of course kwa saa 11 lakini uliamsha. Kwa Harmonize ile Carnival ulikuwepo pia na ulifanya vizuri. Hawa watu ushirikiano wako na wao ukoje na wao wako tofauti?
Ni mzuri kwa sababu mpaka unaniona kwenye shughuli zao ni kwamba wanajua shughuli zangu. Unajua mtu mwingine shughuli yako anaweza akaijua na asikwambie, kwa sababu anaweza akakwambia ukavimba kichwa au teknolojia ikakuacha nyuma ukajiona sasa bigi kama bigi. Umeona? Lakini mimi unaponipa majukumu na natekeleza majukumu yangu, kazi yangu ni kudeliver. Na tofauti zao hazina maana kwamba mimi siwezi kuongea na Amo, siwezi kuongea na Ali, eti siwezi kuongea na nani, au ukiniona na huyu na huyu na huyu hutonipa kazi kwamba mimi nitamind. Nakuwa mpumbavu. Mimi nikifa nazikwa na watu, sizikwi na fikra zako. Umeelewa eh? Kwa hiyo kama wana tofauti zao wangezimaliza, au kama kila mtu anapigana mechi zake, anashinda mechi zake, inakuwa ni vizuri zaidi. Game inataka misukosuko, game inataka kidogo kuvimbiana, kutingishana. That's the game, that's the game. If you want things to be normal, huyu aongee na huyu, hiyo tamu ya game itakuwaje?
Kwa wewe unaamini hii misukosuko inakuza muziki?
Yaani tukigombana hivi kwanza tunakuwa tunaheshimiana, alafu pili tunakuwa kila mtu anakula ugali wake mbali. Umeelewa eh? Unakuwa unafiki umepungua kwa sababu mkikaa pamoja mnaweza mkapiga story, story zikaisha, mkaanza unafiki kuzungumzia watu. Si unaelewa? Kwa hiyo ukubwa wingi wa majukumu ndo umetugawa kwamba acha nifanye miche zangu hizi, acha nifanye issue zangu hizi, kwa sababu huna muda tena wa kutoka hapa Kinondoni. Mimi sijaenda Kinondoni na mwaka wa pili.
Hujakanyaga kabisa.
Sijakanyaga. Lakini na reason zangu tu kwamba acha tubadilishe upepo na mazingira, simu zipo, tunaonana. Uzuri ukitaka kumzumu mtu unamuona namna hii, unamvuta, unaona huyu nije kama Putin au nije kama mapanki.
Okay, sasa Chila, za kwao tunaenda, za kwetu vipi wanakuja?
Kama nilivyosema, Shughuli kama inakuhusu.